Jogoo wa mchana.
Kwa hapa kikubwa tu jogoo afanyaje?
Awike.
Awike.
Sijaama ninao, yani nitakwenda nao wima wima kama vile jogi ya Jumamosi.
Wale wale.
Yani ninao.
Wale wale.
Wale wale ninao.
Wape salamu.
Swebe, ninachotaka kuzungumza leo na baadhi ya madada, baadhi ya wake zetu, baadhi ya mama zetu, mwanamke anakuwa kwenye sekta nyingi.
Ndio.
Zamani nilikuwa mimi najuaga Swebe inakuwa ni mwiko sana. Unaona vizuri, nilikuwa ni mwiko. Sasa hivi madada imekuwa tena ishakuwa tena dhoful hali baadhi yao.
Ndio. Ndio.
Wasimsikie shoga yake akamwambia mimi nina bwana ana hela. Kama una marafiki 12 wako tayari kwenda kutembea na yule bwana 12 kama walivyo, bila kujua yule bwana ana matatizo gani.
We.
Mimi nakwambia Swebe.
Ndio sasa hivi ndio level aliyofikia hiyo.
Ndio nakwambia sasa hivi, yani sasa hivi usimsimulie mtu, wewe una sponsor anakusaidia. Unaona vizuri? Zamani mimi nasikia mtu kwamba mtu ukiona huyu rafiki yangu anatembea na mtu fulani unamheshimu kama shemeji.
Shemeji yako.
Shemeji yako unaweka ule ile heshima, unaona ya shemeji.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi Swebe hakuna. Mtu mama anambeti hatari mama. Anambeti hatari bwana.
Anaweka mkeka wa maana.
Ewa maana Toto naye anaweka, unaweza kusema hapa Liverpool pamoja na Man United.
Timu 38 zote.
Unaona vizuri? Kwa sababu nafsi moja tu, kuna baadhi ya wanawake sasa hivi mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Heshima ile ya watoto wa kike iko wapi? Ile nidhamu ya watoto wa kike, ukubwa wa watoto wa kike uko wapi? Wanawake leo baadhi yao wengine wanajifanya wamekuwa baadhi yenu mmefika kama maharage ya Mbeya, maji mara hii mara moja tu toka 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 imeiva.
Moko, moko. Yanatokota hayo tayari.
Mimi nakwambia leo kuna baadhi ya watoto wa kike wanajifanya wao kama vile ganda la ndizi, ukinigusa umeteleza.
Kule chali.
Unaona vizuri? Zamani ulikuwa kumtongoza mwanamke Swebe unatumia njia nyingi.
Sana.
Mwanamke mpaka anakukubalia, mwanamke mpaka anakutaka, anakuambia mimi nimekupenda.
Sana.
Unaona? Lakini sasa hivi ndugu yangu hakuna. Unaita miruzi kama vile unamuita paka wa baba. Kafika. Bila hata jina lake ajue kama jina lake hawa la ni maji yake mruzi kageuka. Unaona vizuri? Sasa hivi watu wanatumia sekta nyingi Swebe za kujidamshi, za kudanga. Unaona vizuri?
No.
Kuna sekta sasa hivi imeingia mpya hiyo jioni mpya sasa hivi jioni hiyo mtu yuko anasubiri kwenye foleni vile ifanye anakimbia tizi.
Mtandaoni hiyo.
Anafanya mazoezi.
Wanajogi. Bwana wamehamia kwenye kujogi.
Swebe duniani uko wapi? Jioni na cha tena wanasubiri sehemu zile nzuri nzuri classic classic zile Masaki Masaki kwenye foleni zile Oysterbay mtu anakuwa yuko pembeni kwenye kibao service lodge chwa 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 chwa. Hasa muangalie maatikisha rasta tu zake. Atikisha rasta kama sio rasta, kama ana wigi mama yuko jogi na wigi atikisha wigi tu. Hatari, muangalie kule sehemu zingine zile zisizosemeka. Lakini leo turudi pale pale, heshima ya mwanamke kwa wapi? Umetambulishwa huyu ni rafiki bwana wa shoga yako. Swebe unakwenda unakuja kumtafuta yule bwana mpaka unatembea naye. Unaona vizuri?
Kisa na mkasa umesikia na hela.
Mwanamke unajishushia thamani yako. Alafu mna tabia kuambizana hii. Anakuja una marafiki 6, wewe unaenda kuongea una marafiki 10 au 6. Wale marafiki 6 wote wanahakikisha yule bwana wanampata kila mtu kwa nafasi yake na wakati wake. Siku ya siku huwezi kujua huyu bwana kama ndo tayari ana minyenyele. Unaona vizuri? Kama ana minyenyele mama ndo minyenyele kawasambazieni mama pepe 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 minyenyele. Na minyenyele.
Wote hamna hata mwenye afadhali.
Minyenyele. Unaona vizuri? Leo thamani unakuta kwamba huyu bwana akabali kwa hivi, siku ya siku mnakuta wote mnapigwa chini, mnaachwa, mnabaki mnatazamana.
Ndio.
Mnabaki mnatazamana tena uso mdogo kama nukta kwenye barua uchumba, kwa sababu nafsi moja tu wanawake baadhi yenu mnataka sasa hivi siku hizi tabia imekuwa hii kubwa, mnataka kujidhalilisha, mnataka kutoka kwenye utu wenu, mnataka kutoka kwenye thamani yenu, mnataka kutoka kwenye heshima yenu, wakati wewe mwanamke ni mama, mwanamke dada, mwanamke shangazi, mwanamke anaenda sekta zote bibi. Mwanamke anasimama kwa kila imara yake, kwa sekta yake.
I say.
Lakini sasa hivi Swebe, mwanamke yuko tayari ajirahisishe.
Na tatizo ni nini?
Ajirahisishe. Tatizo ni nini?
Njaa au ni nini?
Amna tu watu wamefanya mili kama vile sasa ndio kitega uchumi. Watu wamefanya mili yao kama vile kitega uchumi. Na hiyo yote uvivu wa kazi, uto kufanya kazi.
Biashara.
Kuna wamama wangapi leo wanajituma wanauza mboga mboga mabeseni yao?
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna wamama wangapi leo yote kutaka upate 300,000 kwa siku, aliyakuwa mwenyewe kianzilishi na fikra na elimu huna ya kupata hiyo 300,000.
We. Huna. Wenzio wanauza chaji huko na mabeseni yao wanatembeza, wewe hata kujishughulisha hutaki wewe.
Hutaki kujishughulisha. Leo mwanamke ujifanya wewe tena, yani umekuta mwanamke sasa mwili wako mpaka siku yenyewe unasema nimechoka.
Unagoma.
Unaona sasa sikio halitaki kwenda, mguu utakunyanyua hadi kidole gumba kinauma, kwa sababu nafsi moja tu mmeshajizikisha kwenye kujizorotesha miili yenu. Mwanamke umeshajizikisha kwenye kujizorotesha mwili wako, unajifanya kama vile sasa wewe sasa mbovu, unajifanya kama vile wewe tena supu ya kongoro, supu ya mapupu, supu ya bandama, kwa sababu nafsi moja tu. Thamani ya mwanamke iko wapi? Thamani ya mwanamke inaenda wapi?
Wamepoteza.
Thamani ya mwanamke inaenda wapi? Usisikie huyu mwenzako kwa shoga yako, mimi na bwana ananipa hela, basi umeenda mwanamke unajipeleka mbio mbio kama vile kimbunga.
Wamepoteza.
Unajipeleka mbio mbio mbio. Unajua huyu bwana ana nini? Unajua huyu bwana ana kiasi gani?
Ana matatizo gani?
Unaona vizuri? Na usitegemee anavyoongwa mwenzio, ukajua naye utaongwa ndugu yangu, utuambule chochote, hata miguu benchi la miguu la kigole cha miguu mitatu pate.
Sana sana utaenda kupata mama papa.
Kigoda tu kama cha mganga kilingeni cha miguu mitatu huwezi kupata bwana akakununulia. Usimwone mwanamke mwenzio leo anavyofanikiwa, mwanamke mwenzio leo anafanikiwa, unaona ana maduka labda, ana biashara labda, ukajua yule bwana yuko naye, wewe ukienda na wewe kujisebenza utapata kama la subutu.
Utapewa frame.
Upati wala eka mbili ya kiwanja upati. Wala miguu 12 12 hupati.
I say.
Huo mpaka tu achoo upaki, mpaka tu kupata mchaichai kupanda hupati.
I say.
Usitegemee leo mwanamke mwenzio amesimama, ana duka la nguo, ana duka la viatu, ana duka la madila, ana duka la nini, ana duka la nywele, ana duka la vipodozi, ukajua moja kwa moja na wewe kifurutobe uswakobe, ukienda kutembea na yule bwana yake utapata vitu kama vile. Ndugu yangu pole tena pole sana.
Subutu, subutu.
Utabaki uso macho kama zambarau.
Ndio.
Macho kama zambarau ziloiva, kwa sababu nafsi moja hujui thamani yako, hujui cheo chako. Kila mtu ana nyota yake. Kila mtu ana majaliwa yake swebe. Kila mtu ana nuru yake aliyopewa na kalima yake na Mwenyezi Mungu. Wewe kwa sababu kimbaumbau unaona vizuri. Kwa sababu wewe kimbaumbau mwali nywele zinakusimama kama mwali aloambiwa maana, unatoka unakwenda kutembea na bwana wa mtu, ujue bwana ana matatizo gani, ukajua siku mbili tatu alivyokuwa navyo mwanamke mwenzio, na wewe utapata ndugu yangu. Hata Corolla namba B uipati. Corolla namba B uipati.
Namba B hivi zipo.
Uipati. Zipo upati. Unaona vizuri? Upati kwa sababu nafsi moja tu unatoka kwenye misingi. Ndio siku ya siku wengine mnashangaa mnatumika, ushatumika mama, alafu cha maana ulichokipata hakuna.
Na watu video yako wanayo.
Wanayo. Unaona vizuri? Video yako wanayo. Cha maana huna unaenda kujizalilisha tu.
Wanayo.
Siku ya siku unafika kule mtu anakuja kutuonesha video yenu, mtu una mabangu bangu kama vile korosho za Mtwara.
Eti.
Hatutaki. Kwa sababu nafsi moja, wanawake baadhi yenu hamtaki kukaa kwenye ile principle yenu ya mwanamke. Mwanamke ni mtu wa kuwaziwa, mwanamke mtu wa kutafutwa kwa gharama, mwanamke ukijiheshimisha heshima yako inakuja, inapanda thamani yako.
Inapanda.
Unaona, lakini leo kwa sababu nafsi moja tu uko tayari jicho likutoke mama. Vibia vinawatoa roho 1700 vinawatoa roho. Vibia ukimwona mtoto anunuliwa viofa vibia vitano, wewe unatoka roho, unatoka roho mama. Roho inakutoka.
Ukiona inatoka jasho hivi una
Vimishikaki vinakutoa roho na kati nyama kilo 5000 mpaka 8000. Unaona vizuri, ni nyama ambayo unaweza kupika nyumbani kwako ukachoma mshikaki ukatoa shilingi 10 ukala na familia yako. Lakini wewe
Kitu cha nundu anakitaka.
nundu, mishikaki ya nundu inakutoa roho mwanamke, inakutoa roho mama. Unabaki tena pua tena kama vile tanula mkaa, kwa sababu nafsi moja tu. Ukae chini ukasema na nafsi yako. Ukae chini ukasema mimi hapana. Kila mwanadamu ana malengo na mikakati kwenye maisha yake. Lakini kwa sababu wewe ndio umeshajiwekea kwamba mwili wangu mimi ndio kitega uchumi, na ndio maana unatoka pala tu pala tu pala tu hatua kama vile unapima eka za viwanja.
Uchumi.
Unatoka hapo tena kiwanja unapata makurunge kwa Bagamoyo. Unatoka kesho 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 unaenda kutembea kwa bwana mwenzio. Ushaenda kutembea bwana mwenzio, na sio wanaume tunajua sio udhaifu. Unaona vizuri Mwanaume mdhaifu bwana, tuseme kitu ya uongo.
Sana sana sana. Sana. Kweli.
Leo unajua kuja pale na unajua kwa sababu huyu shoga wa mke wangu au wa mtu wangu. Lakini kwa sababu kajirahisisha, unafanya nini?
Unafanyaje? Unamaliza.
Kajirahisisha unafanya nini?
Na kitu kingine sio kwamba unarahisisha hivyo, ni kwamba kitu kingine unaendelea kutengeneza heshima ya wanaume wako kwamba huyu baadaye anaweza akanidharau huyu.
Akanidharau kanaongelea nini? Shit. Unaona vizuri? Lakini leo kwa sababu nafsi moja tu, anakuja wa pili, anakuja wa tatu, anakuja, mnakuta kwenye grupu lenu lote wanawake mko grupu 6, mko 10, 12. Siku ya siku urafiki unakufa kisa tu bwana mmoja. Kisa tu choyo cha mwanamke mwenzio kumwona anafanya nini? Anafanikiwa. Mkajipeleka kwa bwana wote, mmeenda kule tena wote, mmetumika wote. Unaona vizuri?
Afu wote mko kwenye grupu moja la WhatsApp.
Kwenye grupu moja la WhatsApp. Mkifika mle ndani tena siku ya siku mnaanza kumweka picha yule bwana, mnaanza kumchamba. Kuna wanawake wanafanya hivyo, mimi nakwambia baadhi yao.
Ndio.
Wakishaona bwana huyu sasa walichokipata kule walichokitegemea hawajakipata kwa bwana, wanamuadi yule bwana kwenye grupu. Wanamchamba. Siku ya siku hata mkimchamba mtu akimshafanya nini?
Tayari mshadhirika.
Mshazalilika. Na video zenu watu wanazo. Unaona vizuri?
Tuwanazo.
Kwa sababu nendeni mbele na kulisemeni na nafsi zenu.
Ndio.
Usikione kinang'ala, ujue kifanya nini kimeumbwa.
Kimeumba.
Na siku zote tulia, usitegemee, tulia ndugu yangu, tulia, sema na nafsi yako, sema na moyo wako. Uenda mzee utakipata kibabu, uenda ambao utampata mtu wa rika lako, ndio Mwenyezi Mungu anakujalia fungu lako. Usitoke hapa swampu swampu, macho yamekusimama kama reli ya Tazara kwenda kwa Zambia, unaenda kutembea bwana mwenzio ndio hupati kitu.
Aminika.